Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam imemhukumu kutumikia kifungo cha maisha jela Daniel Chacha mwenye umri wa miaka 26 aliyekuwa mwalimu wa shule moja binafsi iliyopo Kinondoni kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 6 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake katika shule hiyo. Pia mahakama hiyo imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumdhalilisha mtoto huyo kwa kumuingizia vidole kwenye uke wake. Hakimu Lyamula amesema katika mashtaka matatu hayo, mambo ambayo yalitakiwa kuthibitishwa na upande wa Jamhuri ni kama mtoto huyo alikuwa chini ya umri wa miaka 18, jambo ambalo limethibitishwa. Wakati mama mzazi akitoa ushahidi wake mahakamani hapo, alidai kuwa mtoto huyo amezaliwa Oktoba ya mwaka 2015, hivyo umri wake ni chini ya miaka 18. Jambo lingine ambalo lilitakiwa kuthibitishwa na Jamhuri ni kama mshtakiwa alimuingizia mtoto huyo uume wake kwenye sehemu ya haja kubwa na kumuingizia vidole kwenye uke wake, limethibitishwa na daktari wa Mwananyamala aliyemtibu mtoto huyo. Kufuatia hilo, Hakimu Lyamuya amesema kuwa kwa kitendo alichokifanya mtuhumiwa kinaleta athari kwenye jamii, kwa hivyo hafai kabisa kuachwa na kuchangamana na binadamu wengine kwenye jamii. Hivyo akamtia hatiani kwa kosa la kwanza la kulawiti na la tatu la kumuingizia mtoto huyo vidole kwenye uke wake. Katika shtaka hilo la kumuingizia vidole amesema hukumu yake ni ya miaka 12 au kifungo kisichozidi miaka 30, na pia hakimu anaruhusiwa kumpunguzia adhabu, lakini hawezi kufanya hivyo kutokana na kitendo kibaya alichotenda na kumhukumu miaka 30 gerezani. Baada ya hukumu hiyo, mshtakiwa akapewa nafasi ya kuishawishi mahakama impunguzie adhabu, ambapo alikaa kimya kwa muda wa dakika 5 na baadaye akadondoka na kuzimia. Ukiachilia mbali mashtaka hayo matatu yaliyotolewa uamuzi hii leo mbele ya hakimu mkazi Lyamuya, yapo mengine manane yanayomkabili yakihusisha watoto wanane, vitendo hivyo hivyo vya ulawiti na ubakaji. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.